Nimeokoka, ninampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa mlinzi wangu, amekuwa tegemeo langu. Nimemuona akinitendea mambo makubwa. Bwana asifiwe. Na siku hii ya leo ningependa tukanene ama nikaweze kuhubiri kuhusu revelation ama ufunuo. Bwana asifiwe. Na tutakapotazama what is the meaning of revelation, ni divine communication or the unveiling of divine truth or the unveiling of divine truth or something hidden, ama it's a divine knowledge. Bwana asifiwe. In short tunaweza sema a divine knowledge ama a divine communication whereby ambapo Mungu huwa anatuzungumzia either kupitia kwa ndoto, either kupitia kwa visions, ama kupitia kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Mungu anaweza jireveal himself ama Mungu anaweza reveal that thing ambayo ni hidden kwako, anaweza kujifunua kwako ama kufunua jambo ambalo limefichika kupitia kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. That is the meaning of revelation. Na ningependa tuangalie a story in the book of Daniel chapter 5 verse 22. Daniel chapter 5 verse 22, ambapo hapa ilikuwa about, it's a story of King Belshazzar. Na King Belshazzar ndiye aliyeona maandishi ambayo yalikuwa ameandikwa Mene Mene Tekel. Bwana asifiwe. Na huyu King Belshazzar alichukua hiyo kiti kutokana after King Nebuchadnezzar alikufa. Haleluya. Lakini kile kitu ambacho huwa kinanihuzunisha na King Belshazzar ni moja tu. King Belshazzar alipata ufunuo, ama kuna ufunuo tu mwenyewe ulikuwa tu umejitokeza. Nikisema ufunuo ni jinsi ambavyo aliona Nebukadnezar, jinsi alivyofanyiwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba King Nebukadnezar, kwa sababu ya kutomtii Mungu, kwa sababu ya kufanya mambo yaliyo mkosanisha na Mungu, alifanyika kuwa mnyama. Haleluya. Lakini na yeye King Belshazzar, kabla angeangalia jinsi Nebukadnezar alivyofanyika na atii, aliignore. And yet there was a revelation there. Bwana asifiwe. There was a revelation. Kile ambacho kilifanya Nebuchadnezzar kimlead to this, it was about sin. When I say sin, ni alienda kinyume na mapenzi ya Bwana. Lakini King Belshazzar aliendelea tu na kufuata hiyo njia ambayo Nebukadnezar alifanya. Bwana asifiwe. Na pia yeye hakuishia vizuri, aliangamia. Haleluya. But you, his son, have not humbled yourself, even though you knew all this. Verse 23. You acted against the Lord of heaven and brought in the cups and bowls taken from his temple. You, your noble men, your wives and your concubines drank wine out of them and praised gods made of gold, silver, bronze, iron, wood, and stone, gods that cannot see or hear and that do not know anything. But you did not honor the God who determines whether you live or die and who controls everything you do. Ningependa nirudishie nyuma kidogo, verse 20. Eka 18. The Supreme God has Made your father Nebuchadnezzar a great king and gave him dignity and majesty. Sababu ya niseme irudishwe up to hapa, nataka muangalie huyu ni Daniel, alikuwa ananena na Belshazzar, na alikuwa anamuonyesha the flow ambayo baba yake alipitia. Bwana asifiwe. And he was trying to show him all those mistakes ambazo Nebuchadnezzar alifanya so that akaweze kuwa na kaufunuo asizirudie. Bwana asifiwe. Lakini hiyo yote aliignore. Twende 25, 23. Hiyo yote aliignore na alichukua zile bidhaa ambazo zilikuwa zimewekwa katika hekalu ya Bwana akazitumia. Bwana asifiwe. For other uses. You acted against the Lord of heaven and brought in the cups and bowls taken from his temple. Unaona, walichukua vikombe na bowls ambazo zilikuwa zimewekwa specifically kwa kazi ya Bwana. Lakini kwa sababu ya ignorance ya Belshazzar, hakutaka kujua ama ni za Mungu ama ni za nini. Hakutaka kujua hizi bidhaa zikiwa kwenye nyumba ya Mungu zinatumikanga kufanya nini. Bwana asifiwe. Akazichukua and used them uselessly with his concubines, that they drank wine out of them. Na wakatukuza miungu ambayo ilikuwa imetengenezwa na silver, bronze, iron, wood na stones, wakizitumia hizo bidhaa. Twende 24. That is why God has sent the hand to write these words. 25, tuone ni gani. This is what was written. Number, number, weight, divisions. 26. And this is what it means. Number. God has numbered the days of your kingdom and brought it to an end. Weight. You have been weighed on the scales and found to be too light. Divisions. Your kingdom is divided up and given to the Medes and Persians. Immediately, Belshazzar ordered his servants to dress Daniel in a robe of royal purple. Hapa ni penye sasa wakati huyu Belshazzar alitaka sana kujua the handwriting ambayo ilikuwa inaandikwa kwa wall, then its meaning, mene mene tekel. What is the meaning of it? And its meaning was your division, weight and number. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Daniel alipatikana, kwa sababu Belshazzar alikuwa ameenda kutafuta the revelation of the words to other people. Neno la Bwana linasema alikuwa ameita the sorcerers, alikuwa ameita the diviners, the enchanters, waweze ku translate the writings on the wall. Bwana asifiwe. Lakini hakuna mmoja aliweza isipokuwa Daniel aliweza na compare its meaning. Na hapo ndipo Daniel alivalishwa mavazi ya purple, a royal purple, and to hang a gold chain of honor around his neck. Hiyo sasa ilikuwa malipo after sasa ameweza ku reveal the writings. Bwana asifiwe. Now, why all this? This is to show you the revelation. God sio kila saa anaweza reveal things ama anaweza reveal himself through the word or through dreams and visions, but also anaweza reveal kitu kutokana kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. And it is up to us tuweze kulearn. We should be sober. Tujue Mungu ananena, anasema nini kupitia huyu mtu. Bwana asifiwe. Mungu ananena nini kupitia hizi ndoto? Mungu anasema nini kupitia haya maono? Bwana asifiwe. We should have the revelation. Bwana asifiwe. Ningependa tusome pia in the book of Genesis 37 verse 19. Hiyo ya Belshazzar, hiyo hakupata revelation na it It led to death. Sasa hapa napo ni Joseph, wakati ambapo alipangiwa kuuawa na brothers wake kwa sababu walimuonea wivu. Lakini kile kitu ambacho huwa kinanishangaza nikisoma Biblia, huwa inasema ya kwamba brothers wake walisikia vibaya sana wakati Joseph aliwaambia ile ndoto alikuwa nayo ya kwamba ameona akiongoza the 11 stars. Bwana asifiwe. And so his brothers became jealous of him. Bwana asifiwe. And it reached to a point whereby brothers wake, ndugu zake wakaenda katika shamba malisho. Joseph ndiye alikuwa amebaki nyumbani wakiwa na babake. Lakini babake akamtuma akamwambia, enda ukaangalie ni nini brothers wako wanafanya. Na hapo ndipo alienda katika malisho ambayo walikuwa. Na hapo wakati brothers wake walimtazama kwa umbali, wakasemezana jinsi ambavyo watamuua. Hallelujah. They said to one another, here comes that dreamer. Walimuita hata the dreamer. Come on now, let us kill him and throw his body into one of the dry wells. We can say that a wild animal killed him. Sasa, this is a plot that they were plotting kumaliza. Na wakasema tutamuua tumrushe, na itasemekana ya kwamba ni wanyama wamemuua. Then we will see what becomes of his dreams. Tutaona kwenye ataenda na hizo ndoto zake. Reuben heard them and tried to save Joseph. Let us not kill him, he said. Just throw him into this well in the wilderness, but do not hurt him. He said this, planning to save him from them and send him back to his father. When Joseph came up to his brothers, they ripped off his long robe with full sleeves. Haya ni mavazi ambayo alikuwa ametengenezwa na baba yake. Then they took him and threw him into the well, which was dry. While they were eating, they suddenly saw a group of Ishmaelites traveling from Gilead to Egypt. Their camels were loaded with spices and resins. Bwana asifiwe. Wacha nitawapea juu hatuwezi shinda tukiisoma yote. Wakati Reuben akawaambia hapana, hatuwezi ua huyu mtu. Akatoa an opinion ya kwamba huyu mtu wacha tumuuze. Bwana asifiwe. Wakati mimi nilikuwa nasoma hili neno, I got to ask myself, kama Joseph angeweza kuread, asome brothers wake from the word go, wakati alianza kuota ndoto akiwaambianga, na aone jinsi ambavyo walikuwa, jinsi uso zao zilikuwa, angeweza kujua that these people, they are not happy with me, na angeweza kidogo kujificha kutokana nao. Bwana asifiwe. Angeweza kidogo kujiepushana na wao basi, kwa sababu angeread from their faces. Hata wakati alikuja akakaribia brothers wake, angeangalia tu aone hawa brothers wangu, they don't seem that kuna plan nzuri ambazo wananipangia. Bwana asifiwe. And that will not lead him kuenda kuuzwa. Bwana asifiwe. I'm trying, it is somehow very difficult to kushika, lakini I want you to be sober kushika jinsi ambavyo hili neno linaenda. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema in Hosea 4:6 that we do suffer because of lack of knowledge. And we see that revelation is a divine knowledge. Many are the times in our lives we do suffer because we lack the knowledge, we lack the revelation. Many are the times we suffer because we ignore, because we are not sober. Bwana asifiwe. Many are the times God speaks to us through people, through dreams, through visions, but we ignore all of them. And it leads us to death. It leads us to suffer. Bwana Asifiwe. It leads us to spiritual death. Because we have been ignorant, we have been unsober, hatutaki kujua what God wants us to know. Bwana asifiwe. Mara nyingi tumeota, lakini hiyo ndoto ilikuwa ni Mungu anataka kureveal something in your life. But because of your ignorance, unaacha hiyo ndoto iende tu hivyo bila kujua what God wants. It leads you to suffering. It leads you to death. Bwana asifiwe. Ukiangalia mtu kama Esau, Esau aliuza his birthright kwa sababu ya kitu kidogo cha chakula. Pia Esau wakati ilifikia ni babake awabariki, neno la Bwana linasema ya kwamba he was to prepare a meal for his father. Ndivyo babake akikula a release his blessings kwake. And so wakati huo ulifika, Esau alienda mbali kuenda kutafuta kile kitu ambacho atakuja aprepare baba yake ama ampikie. Lakini hapo hapo mama yake akakuwa mwerevu kuliko Esau, na akaambia Jacob, nimesikia baba yako akiambia Esau ya kwamba anataka kumbariki, na kwa hivyo amemwambia a prepare something for him. So mama yake wakamake a plan, wakamake a deal, aende avae mavazi na avae mavazi ambayo yana manyoya, kwa sababu Esau alikuwa na manyoya, ili babake wakati atamgusa asikie huyu ni Esau. Na akamwambia ende uchukue kambuzi kakondoo pale, prepare it for your father, ndivyo upate hizo baraka. Praise God. Na wakati Esau alirudi akapata kwenda kuomba babake blessing hazikuwa, kwa sababu Jacob already alikuwa ashabarikiwa. Praise God. Hii inatuonyesha aje? Sometimes we tunaendanga mbali, sometimes we put our focus mbali, tunakosa kuangalia what is within us, tunakosa kulearn from within us what God wants us to do or what God requires from us, na hiyo inazuilia baraka zetu kutufikia, ama inafanya baraka zetu zinaibiwa. Bwana asifiwe. Because tunakosanga that divine knowledge, tunakosanga kusikia Mungu jinsi anavyosema. Bwana asifiwe. Jiulize, wewe ni opportunities ngapi umepoteza due to your ignorance? God has been revealing many things upon your life, but you have been ignorant of his dream, of his word, of his revelation. Sometimes God hataki uende huko mbali, and he reveals to you the reason why, but you have become ignorant. And it leads you, your blessings inakuwa hijacked. It leads you to death. Ni mara ngapi umeona maono tu ukiwa umeketi, lakini kwa sababu haujui ni Mungu anazungumza na wewe, you become ignorant, na hiyo inafanya maisha yako inaharibika. Nakumbuka in a certain Wednesday tukiwa huku maombi, one of my friends akapeana example, akasema yeye anaweza amua ama anaweza ona a job opportunity mahali na aseme mimi nitaiweka, lakini hapo hapo tu apuuzilie, baadaye apate mwingine ashaweka hiyo hiyo tu yenye alikuwa anataka kuweka. Why? Because wakati Mungu anakuonyesha that vision, you become ignorant. Labda unajiuliza how itawezekana aje? And that leads you, your blessings inakuwa hijacked because you have become ignorant. Bwana asifiwe. Umeonyeshwa maono mengi, Na kutu kwingi ambako unafaa kuenda, but because you have become ignorant of God's divine knowledge or his revelation, unabaki baki tu stagnant years and years and years, kwa sababu umekuwa ignorant, umekuwa mtu tu wa kufocus na huko, wa kwenda kujipia mashughuli mingi na huko, kabla uangalie what is within na usikie what God wants you to do. Bwana asifiwe. Tumelia sana, tumeteseka sana, lakini many of the times we are suffering because pia tumekataa kujua God ni nini hicho chenye hidden ambacho you are trying to show me. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa wewe umekuwa ukistruggle, labda ni magonjwa, ama umekuwa ukistruggle financially, ukipata kazi inaisha tu, ama ukipata hizo pesa hazikusaidii, lakini haujataka kujua what is behind this. What is that? What is the revelation behind my suffering? Kwa sababu hata maombi yenyewe hauombi God, reveal to me what is behind all this. Na hiyo inafanya maisha yako yote unaishi kusuffer because haujataka kujua what is that behind. Haujataka kujua the revelation behind it. Bwana asifiwe. Sometimes in our families kuna strongholds ambazo zinakuanga zimetufunga. Bwana asifiwe. There are those great men in our territories ambao wanaamuanga wanasema that you shall not go far. But because sisi hatutaki kuingia kwa maombi na kujua what is behind all this, we remain to struggle, to struggle all the days of our lives. But tukiingia katika maombi, we pray for the revelation, God anatoanga hicho ambacho kimejificha. Because tumeona na kwamba revelation, the meaning of revelation ni kutoa that the hidden thing, kitu ambacho imefichika. Na nikipeana with an illustration, nitapeana tuseme na hii haya madhabahu. Hapa nyuma kuna vitu nyingi ambazo nimewekelea, lakini wewe ukiwa huko hautaona hizi vitu, utaona tu hapa. Hivyo ndivyo maisha yetu sometimes huwa inakuwa. We see here only the forefront, and here the forefront is our struggles, magonjwa, mashida, kudharauliwa, rejection, but hatutaki kujua what is behind this because we have become ignorant. Bwana asifiwe. Ama wakati tumeona ni kama hizi haya mambo yametuzidia sana, tunakimbililia watu ambao hawafai, diviners, wachawi na waganga. Unawakimbililia huko, unatoa a huge amount of sacrifice because you want to know what is that behind your life progressing. Sacrifice unatoa, unatoa pesa zako zote, unajitoa, lakini hakuna suluhisho inatokana hapo. Why? Kwa sababu umekimbililia huko. Kabla kwanza ukimbililie hapa, uombe Mungu akurevealie what is behind your miseries, what is behind your afflictions. Bwana asifiwe. Unaweka biashara, after 2 months hiyo biashara inaanguka. Unaweka ingine inaanguka. So wewe pattern yako inakuanga hivyo, kuweka biashara inaanguka, kuweka biashara inaanguka. But because you become ignorant, hautaki kuomba, hautaki kusikia ni nini Mungu anasema.
Asifiwe. Maisha yako inaendelea tu hivyo ikiisha, because you don't want to know what is here behind. You don't want to pray. You just want to run kwa watu ambao hawatakusaidia. Uko na mashughuli mingi sana, ama you are soberless. Hauko sober hata wakati unaomba, you are not sober. You are just praying for the sake. Na hakuna siku utaomba tu hivyo hivyo. Huwezi tu omba hivyo hivyo na Mungu akurevealie the affliction and the miseries behind your life. You have to pray harder. Lakini sisi hatutaki kuomba. Hatutaki kuomba. Hatutaki kukua sober wakati tunaomba. And that's why maisha yetu inaendelea ikiretrogress. Because we are ignorant, we are soberless. That's leading us to our blessings being hijacked. Esau baraka zake hazinge hijackiwa kama hangeenda huko. Kwa nini hangefikiria venye mama yake alifikiria akaona wacha nichukue hiko hapa, lakini yeye alienda kutafuta na huko, na instead vitu ziko tu hapa, kwa sababu hakupata the divine knowledge, hakujua I can take this, ndivyo baba yangu akule anibariki. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi Mungu amekuzungumzia akakuonyesha maono, lakini kwa sababu umejidharau sana, unakataa kusikia jinsi Mungu anavyotaka uende. Unajua saa zingine unapata umestruggle, you want a business ama unataka kuajiriwa, lakini plans za Mungu ni you go far without being employed, ukuwe unemployed, ukuwe na kazi yako. And so he gives you a vision tu kidogo, anakwambia, anakupea maono tu kidogo, in your surroundings you can do this and this and this. Lakini kwa sababu umejidunisha sana, unaangalia, unatazama mbali, unaanza kutazama mambo ambayo hayahusu, hiyo opportunity na kutoroka inaenda, because you are not sober. You don't want to see kenye Mungu anataka uone. You don't want to hear kenye Mungu anataka usikie. Neno la Bwana linatuzungumzia kama siku hii ya leo, lakini God ana speak to through you through the word, but you have become ignorant. Hautaki kujua hili neno. What is it that God wants me to see and to know? Na maisha yako tu inaendelea tu kuharibika. Wewe kila siku tu ni kuimba kilio, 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 kwa sababu ulisha kuwa ignorant. It is until tutaacha kukuwa ignorant. It is until tutakuwa sober, maisha yetu itaenda mbele. It is until even when we are serving in our ministries, tutaacha kukuwa ignorant, tujue what God wants us to hear, what God wants us to see, that when we shall go far. Ni mpaka tutakuwa sober, ni mpaka tutakuwa watu ambao wanataka kujua what God wants us to know. Bwana asifiwe. I want us to read in the book of John 4:7 about the Good Samaritan. Unajua, I'm telling you, God speaks. Even through his words, God speaks. Na wakati huyu mama alinijia kwa akili zangu, nilihuzunika sana, kwa sababu huyu mama alikuwa anakimbililia kitu ambacho hakifai. Instead ako na mwenye alikuwa wa maana sana karibu na yeye. A woman from Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." Niweke Kiswahili tuelewe vizuri.
7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Verse 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Bwana asifiwe. Huyu mama kama angejua Yesu she is everything that this woman will require, hangeshinda akijichosha na hayo maji. Bwana asifiwe. If this woman will have that revelation, huyu mwenye walikuwa na yeye ni nani, angeachana na hiyo yote na angeambia Yesu, I want to follow you. Lakini kwa sababu huyu mama hakuwa na any knowledge, alilack the revelation of whom Jesus was. Mara nyingi tumekuwa kama huyu mama Msamaria. We focus on other things, yet our help is near us, but because we are soberless and ignorant, we suffer. Tunalia, tunateseka kwa sababu tumekosa kujitoa kwa Mungu tujue what God wants us to do or to be. In our families or in our lives, there are many strongholds ambazo tunafaa kuzivunja, lakini kwa sababu hatutaki kuchoka na kuomba, tunaendelea tu ku remain the same. And I'm telling you, God speaks. I know many of us, Mungu anaweza nena na wewe through dreams and you ignore. After 1 year or 2 years, unaanzanga kukumbuka, oh my God, hii ndoto na ndoto nilikuwa nimeiona. Why did I ignore? Kwa nini sikuomba? Jiulize, ni mara ngapi umeona hata ndoto ukaignore, ukaacha kuomba? And yet Mungu tu amekuonyesha what is making you to suffer. Ama Mungu amekuambia usiende mahali fulani, maana ukienda mahali fulani maisha yako itaisha. Lakini kwa sababu siku hizi tunapuuzilia mambo, hii kuota tu, hiyo ni ndoto. Hiyo tu ni kukula ugali hiyo. Baadaye unakujanga kulia ukikumbuka, oh my God, nilikuwa nimeota. Ni mara ngapi umeota? Ni mara ngapi umeota? Labda ukikimbizwa, labda ukaota umegonjeka, na hakika unaweza kosa kugonjeka hiyo siku, lakini hiyo ndoto ulikuwa umeota it happened to you even after 5 years. Lakini kwa sababu uli become ignorant, unateseka tu. Because God have revealed himself to you, but because you have become ignorant, unateseka tu hivyo. Sometimes unapatanga, we as the servants of God, there's somewhere you are invited maybe to go and minister, but before uende ama before hiyo siku ifike, God reveals himself to you either through someone, vision or dream or his word. And he shows you ukienda huko what are the consequences. Lakini kwa sababu you have become ignorant of God, Ukienda huko, it's your end. Maisha yako inaharibika hivyo. Ni watumishi wangapi maisha yao imeharibika kwa sababu ya being ignorant of God's revelation? Ni watumishi wangapi sahi they are loitering around, wanazunguka zunguka tu kwa sababu what they had was taken away from them. Because Mungu alikuwa amejireveal kwao, but because wakakuja wakakuwa ignorant, maisha yao ikaharibika. How many people out there are struggling? Because all that they had was hijacked. All that they had was taken, was stolen away from them. Hebu jiulize. Anza, hebu rudi rudi nyuma huko uangalie ni mara ngapi Mungu amekuzungumzia ukakuwa ignorant. Ni mara ngapi Mungu amekuonyesha mambo ambayo yamejificha so that you may take a steps to break them, to silence them. Labda saa zingine ni maroho ambayo yanahuwa yanaongea kwenyu, lakini kwa sababu our God is very good, he reveals himself to you so that you may be able to fight those strongholds, those evil spirits ambazo zinatawala kwenyu, ambazo zinatawala maisha yako. Lakini you become ignorant. Your generation, your generation, generation, generation inaenda ikiharibika. My dear good people, ni mpaka wakati we shall be sober tujue what is God saying. Mungu anasema nini? Mungu anataka nifanye nini? Kwa sababu Mungu amenionyesha hii, nitafanya nini? Can we be sober? Tuache kuenda huko kujipia mashughuli mingi mingi, kutafuta watu ambao hawatatusaidia. Praise God. Ndivyo tuache kuteseka, ndivyo tuache kulia. Let us be ready to know Mungu nataka kusema nini, Mungu nataka nifanye nini. It is good. Hata wakati unaomba unaambia God, show me, reveal yourself to me, reveal that which is hidden ambayo siioni. Show me your ways, show me what you want me to do. Bwana asifiwe. And that is when maisha yetu itakuwa vizuri. Kama tu Belshazzar angeangalia tu mambo ambayo Nebukadnezar, hiyo dhambi yake kwenye ilimlead, na aogope kuifanya na focus tu na Mungu, hangeisha. His kingdom will not have been divided. Praise God. Kama tu angelearn from Nebuchadnezzar, hangekufa. Hata na wewe, if you learn from this person, ukiangalia huyu mtu uone, wa hii ndio imefanya aishe. Hebu enda kwa Mungu mwambie, God, I've sinned, help me. Nikae tu kwako, niachane na mambo ambayo yatanilead kwenye huyu mtu imemlead. Bwana asifiwe. Sometimes we are ignorant of God, even when he speaks to us through others. We seem to be blind. Tunakaa watu vipofu, hatuoni, hatuoni because we are ignorant. The writings are all over. Mene, mene, tekel, peres. But instead of seeking for God's mercy and forgiveness, we ignore. Maandishi yameandikwa all over. That Troubling you, it is written everywhere, all over. But because hatutaki kwenda kwa Mungu kunyenyekea, kumwambia Mungu nisamehe kwa hii na hii na hii niliyotenda, ambayo nimetenda, and have mercy on me, we ignore. Then our lives is divided. What we had is divided. What we own is divided. Our families are divided. Our children are divided because you have become ignorant of the writings on the wall. Do you know? Mungu hakuna siku atawacha uangamie kama hajakuonyesha kakitu. Unapatanga mtu akikwambia mimi nilienda huku nikafanya hivi na hivi na hivi, and sahi sina kitu. Wengine hata Mungu huwa anawatumia watoe their testimonies, ndivyo wewe uko hapo ulearn from those testimonies na uende kwa njia inayofaa, na ndivyo uombe. Lakini kwa sababu huu unasema hiyo ni testimony, yeye ni yeye, hiyo ni zake, mimi nitaendelea tu. It leads you to death, either spiritual or physical, because of ignorance. We as the believers, we have reached to a point God is our last option. Na ni ukweli. Sisi siku hizi tunafanya Mungu kukuwa ndiye solution ya mwisho. Na tukiangalia examples kutoka kwa Bible, tutaangalia pia na Nebukadnezar. Turudie tena. Nebukadnezar wakati alikuwa anaota ndoto, kwanza alianza kutafuta waabudio miungu ili wakaweze kumpea the interpretation. Lakini it was until hao wote walilemewa, Daniel tu ndiye alipatikana. Na kwanza challenge ya Nebukadnezar ilikuwa very hard. Wewe ukuje mbele zake umwambie ni nini aliota, lakini Daniel tu ndiye aliweza. Tunakimbililianga miungu mingi sana, lakini kabla ya sisi tumkimbililie Mungu ambaye huwa ana reveal that what is hidden, tunakimbilia wachawi. Mtu akwambie, na ujue hao watu wanatumianga the familiar spirits. Atakwambia tu mambo yenye unapitia because they have that spirits of the familiar spirits. Mambo yenye huwa yanajirudianga, lakini hataleta solution. Lakini Daniel, kwa sababu ya kujitoa kwake kwa Mungu, God was revealing himself. And God was revealing himself to others through Daniel. Mungu angetaka kuangamiza kingdom, alikuwa anajireveal himself through Daniel, because Daniel would interpret the wall, the writings on the wall. Ni mpaka pia sisi tutakuwa kama huyu Daniel. Tujitoe kwa Mungu so that he may reveal himself to us through his word, through his dreams, through the visions. Bwana asifiwe.
Amen.
We first run to the sorcerers, diviners, witchcraft to seek for the revelations instead of the Almighty God. Bwana asifiwe.
Amen.
We need to change. We need to change.
And we need to know our first and last option is only God. The God who can reveal the hidden things. The God who reveals himself to us. Tuachane na mambo mengi. Tuache mashughuli mingi ambazo tunakuanga nazo. Tumkimbililie Mungu. Wakati mambo yamekuzidia, kimbililia Mungu. Wacha kukimbililia mtu. Wacha kukimbililia watu wa miungu mingine. Kimbililia Mungu. Kwa sababu it is by seeking him, it is by seeking his face, whereby he will reveal himself kwako. Mambo yanayokusumbua ataitoa. Hallelujah. Reasons why we don't get the revelations. Sababu ya ama vitu ambavyo ama ni kwa nini huwa hatupatangi the revelations from God. One, ignorance. Ignorance huwa inafanyanga tukose kujua what God wants us to do or to be. Praise the name of God. Two, focusing on so many things which are less profitable to us. Ama which are not profitable to us. Tunatazama mambo mengi, tunatazama watu wengi ambao hawataleta suluhisho kwa maisha yako, ambao hawataleta ufunuo ulio wa kweli katika maisha yako. Number 3, lack of being prayerful. Hatuombi. We have become prayerless. And in fact, we have made prayer to be like a work. So hata zile vitu ambazo kwa maombi unaweza pigana nazo, hawezi, kwa sababu hata uombangi. Things are reoccurring in your life day by day. But because you are prayerless, hakuna kitu utasuluhisha. There is no solution to it. Disobedience. Number 4, disobedience. Many of the times, Mungu akituzungumzia kupitia labda kwa maono ama kwa ndoto ama kwa neno lake, kwa sababu tumejawa na roho ya kutotii, tunaangamia. Ni mara ngapi neno la Bwana have warned you from doing such things, but because you have become disobedient, maisha yako inaharibika. Number 5, lack of being alert ama lack of being sober. Ukikuanga tu mtu mwenye tu, you are there, you are just there, uko tu, uko tu, kanisa tu, uko tu, kwa maombi tu, unaombanga tu, kwa kuworship, kwa kuimba unaimbanga tu, you are just there. Hakuna kitu, you are just there. Hakuna siku Mungu atajireveal kwako. And there is no day your life itaenda kama jinsi ungependa iende. Bwana asifiwe. But if we focus, if we sober up, if we become obedient, if tuachane na kukua ignorant, then we shall live a good life.
Tutakuanga tu tunajua what is that that is behind this suffering? What is that that is behind my ministry? What is that that is behind my businesses? What is that that is behind my education? What is that that is behind my marriage? What is that that is behind my family? Because God will reveal himself to you. Bwana asifiwe. So, it is your high time. Ujiite ka mkutano na ujiulize, ni mara ngapi nimekuwa ignorant? Ni mara ngapi nimekuwa disobedience of God's revelation? Ni mara ngapi Mungu amenizungumzia, lakini kwa sababu nimekuanga tu hapo, I don't take a step. Ni mara ngapi Mungu amekuona katika maisha yako, but because you have become disobedient, harm inakupata ama mabaya yanakupata ama unakufa. Labda ulikuwa mwombezi sana, labda ulikuwa mwimbaji sana, labda ulikuwa nabii, labda you are a great teacher, but this a day God revealed himself to you, akakuwarn from this and this and this, ama akakuguide to do this and this and this, but because you became ignorant, sahi hauna kitu, you are suffering. Bwana asifiwe. It is high time we become serious. Tukuange serious. Let us become serious. Be tired of that struggling. Be tired kwa kushindana ukilia kila siku. Na uende mbele za Bwana. Tell God, I've become ignorant of your revelations. I've become ignorant. Sitaki kukusikia, but today God, nimetubu, nisamehe, and start revealing yourself to me again, so that we shall live a happy life. Ningependa tusimame.